Usigombane na kila mtu, utagombana na wangapi? Tumia kitunguu swaumu. Mtu anayekuja kukuataki mchana, anayetaka kukuonea, anayetaka ugomvi na wewe kikawaida, iwe kwenye mtandao, iwe kitu chochote, usigombane na mtu. Shaona anakusumbua sana, umeshamuonya mara moja, mbili, tatu, lakini unaona asikii, amekupania mabaya, basi tumia kitunguu swaumu. Sasa kabla hujatumia kitunguu swaumu, utatakiwa uwe na Biblia. Kama ni Mkristo, tuchukua Biblia, utasoma kitabu cha Zaburi sura ya 35. Imani, vitabu vya Mwenyezi Mungu ni imani, lakini ukiviweka katika matendo unapata muujiza. Huwa nafundisha mara nyingi kwamba imani isiyokuwa na matendo imekufa. Kwa hiyo unaamini kutoka moyoni, unatamka, universe isikie, halafu unafanya vitendo. Hasa wakati mwingine na mtu anakusumbua, anakuharibia maisha, anakuharibia familia, anakuharibia kazi yako, biashara yako. Wakati mwingine umeshapambana naye na humwezi katika ulimwengu wa kawaida, basi tumia kitunguu saumu. Nimeshafundisha mara nyingi, vitunguu saumu vina nguvu sana za kiroho. Utatakiwa na vitunguu saumu hivi, garlic hizi fresh vitunguu saumu. Andika majina ya watu wanaokusumbua. Chukua marker pen kama hii. Ukipata permanent mark, permanent inakuwa haifutiki maandishi. Inauza shilingi 1000 kwa hela ya Tanzania. Andika majina ya watu wanaokusumbua. Sawa? Kisha andika majina ya watu wanaokusumbua. Utaandika kama ni watano, andika vitunguu saumu punje 5. Kila punje moja andika jina la mtu. Halafu utachukua maji ya asili. Maji ya asili nimeshafundisha ni maji aidha ya mvua au ya baharini au ya kisima. Utaweka kwenye glasi. Weka hivi vitunguu saumu, hivi ni punje kama 3. Andika majina, idadi ya watu unaowajua. Kama huwajui, andika adui yoyote nisiyemjua, au andika maadui. Lakini vizuri sana kwa watambua maadui. Unawatambuaje maadui? Nilishafundisha jinsi ya kuota. Unaota, unachukua vitunguu saumu punje 3 na chumvi ya mawe punje 3, weka chini ya mto, utawaota. Hata kama mtu ni adui amejificha, utamuota. Alafu ukishamuota, andika jina lake, weka kwenye maji. Utachukua silaha ya maangamizi ya mwisho, chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe, sea salt. Chumvi za baharini zinapatikana wapi? Kwenye maduka ya Waislamu, mashehe, maduka ya dawa za kisuna. Halafu utachukua Biblia. Sasa chukua kulingana na dhehebu lako uliloko. Kama wewe ni Muislamu, tafuta sehemu ya Qur'ani ambayo Mtume alipambana na maadui na akasoma hizo sura. Kama wewe ni labda Muhindi au dhehebu lolote, soma kulingana na kitabu chako kitakatifu. Kikubwa uwe na imani. Mimi ni Mkristo, nitatumia Zaburi 35. Hii nimeshaitumia mara nyingi sana. Kuna Zaburi nyingi ambazo zinapambana na maadui. Unaweza ukasoma Zaburi 35, Zaburi 91, Zaburi 109 au Zaburi 121. Lakini kwa leo tutasoma Zaburi 35. Utasema asante Mwenyezi Mungu kwa ajili ya chumvi. Kama vile ulivyoweza kumponya Elia na Elisha kwa kutumia chumvi, basi Mwenyezi Mungu nakuomba ukapata kuniponya juu ya huyu adui yangu kwa kutumia maji, chumvi na kitunguu saumu. Mungu ulisema katika kitabu cha kupitia mtumishi wako Daudi. Kitabu cha Zaburi kimeandikwa na mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Daudi, alikuwa ni mfalme wa Israeli. Huyu mfalme alipitia mateso makali sana, mateso yote, kunusika, kuuawa, kupinduliwa serikali yake, mpaka kusalitiwa na mtoto wake aliyemzaa. Lakini Daudi alikuwa akitumia silaha kubwa sana ya kumuomba Mungu, kuimba, kufunga. Sasa tutatumia Zaburi moja ambayo ni kitabu cha 35, sura ya 35. Utaisoma yote, nitasoma kidogo. E Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami, uishike ngao na kigao, usimame unisaidie, utoe mkuki wapige wanaonifuatia. Sasa utaisoma yote, ni ndefu sana. Nikisema nisome yote sitaimaliza, inachukua kama dakika 10. Wakati unasoma hii Zaburi huku umeshika maji yako, utasoma asubuhi na jioni, unaweka chini ya uvungu kabla ya kulala.
Asubuhi amka tena usome huku unayatikisa, Mungu, fulani na fulani amenitangazia vita. Mungu ulisema kupitia mtumishi wako Daudi, Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami. Mungu nakukabidhi adui yangu huyu na huyu. Hapo tunasali huku tunafanya kitendo cha imani. Baada ya siku 3 fukua ardhini. Sema ninawazika adui zangu wote waondoke kwenye maisha yangu. Fukua, fukia. Baada ya hapa subiria universe itakushangaza. Haichukui hata wiki 6, ama maadui watasambaratika, wengine wataondoka, sasa tegemea na Mungu atakavyojibu, lakini inachukua wiki 6 mpaka maadui wote kuwasambaratisha. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Amini katika imani kubwa iliyoko ndani yako. Yesu alisema ujapokuwa na imani ndogo kama punje ya haradali, utawaambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini. Wakati mwingine sio lazima ugombane na adui, wakati mwingine achilia mapigo tu. Tuma jeshi la malaika, wewe una nguvu, una malaika wanaokuzunguka, wanaokulinda. Na nikukumbusha kwamba ninatibu magonjwa sugu mbalimbali. Ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2 na ninatuma popote duniani. Kwa mlioko hapa Tanzania ni ndani ya siku 2 unapokea dawa. Kwa mlioko nje ya Afrika ni ndani ya siku 7. Tunatuma kwa ndege DHL. Ninatibu uvimbe wa kizazi, fibroids, uvimbe wenye ukubwa wa sentimita 7. Hakikisha usiwe na vidonda vya tumbo. Kama una vidonda vya tumbo, ninatibu kwanza vidonda vya tumbo na nakuja uvimbe. Ninazo dawa kwa ajili ya dysmenorrhea. Dysmenorrhea ni maumivu makali wakati wa hedhi, kansa ya kizazi hatua ya kwanza au ya pili. Tunazo dawa kwa ajili ya uvimbe wa tezi dume. Wahi mapema kwa huyu mzee ambaye hakojoi lakini kabla hajawekewa mpira wa catheter. Lakini tunazo dawa kwa ajili ya kushusha pressure, kushusha sukari. Dalili zake ni kwa mfano, dalili za pressure ni kichwa kuuma sana, katikati ya utosi, kifua kubana na kuishiwa pumzi, mwili kuishiwa nguvu na miguu kuwaka moto, moyo unapokuwa umepanuka. Kwa hiyo dawa za pressure tunashusha ndani ya mwezi mmoja na kaa normal. Kama umepigwa stroke au kiharusi au yenyewe dozi yake ni miezi 2, au moyo uliopanuka kwa sababu ya pressure, dozi ni miezi 2. Tunazo dawa kwa ajili ya kushusha sukari. Sukari hata kama ingekuwa juu kiasi gani, tunaishusha inakaa kawaida. Nimeshuhudia wagonjwa wa kisukari, mpendwa mtazamaji, wakipofuka macho. Nimeshuhudia wagonjwa wa kisukari wakikatwa miguu. Nimeshuhudia wagonjwa wa kisukari wakiferi figo. Kwa hiyo ni ugonjwa hatari kweli kweli, ugonjwa wa kisukari. Kwa hiyo tunazo dawa kwa ajili ya kushusha, inakaa kawaida, inashuka vizuri kabisa. Tunazo dawa kwa ajili ya macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, vinyama vinavyoota kwenye jicho hapa kuelekea jicho jeusi. Tunazo dawa kwa ajili ya labda kama una magonjwa kama ya kinga za mwili kushuka, tunazo dawa kwa ajili ya kupandisha na kuondoa magonjwa menyemelezi yote. Tunazo dawa kwa ajili ya meno na kinywa. Tunazo dawa kwa ajili ya pumu au asma na kutibu kwa wiki 3 unapona. Pneumonia na kutibu kwa wiki 3 unapona. Halafu mafua sugu, kikohozi sugu na kutibu kwa wiki 1 mpaka 2. Kwa wale ambao hupendi kuwa mnene, labda mwili wako ni mkubwa, tunazo dawa inapunguza kilo 5 kila baada ya siku 10. Tunazo dawa kwa ajili ya bawasiri, vinyama vinavyoota kuzunguka njia ya haja kubwa. Tunazo dawa kwa ajili ya kusafisha figo zenye mawe. Wahi mapema kwa upande wa figo, magonjwa ya figo kabla hazijafeli, kabla hujaanza dialysis. Tunazo dawa kwa ajili ya mvuto wa biashara, kuvuta wateja, wewe mwenyewe na mvuto, ukiingia mahali upendwe. Tunazo dawa kwa ajili ya kumtuliza mpenzi mkorofi, limbwata. Lakini pia ukishaona mtu ameshapewa limbwata halafu ananyanyasika, anasumbuka, pia tunazo dawa kwa ajili ya kuiharibu ile limbwata, dozi ya siku 7. Na tunazo dawa kwa ajili ya matatizo sugu mbalimbali. Unaweza ukanipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Kwa hiyo uliyeko nje ya nchi ya Tanzania, anzia na kodi namba ya nchi kujumlisha 255 622 074 085. Kwa watu wa TikTok na akaunti nyingine YouTube, search pale, andika Tabibu Lois. Kule kuna video zaidi ya 400 nimekuelezea vizuri kabisa. Asante kwa kunitazama. Karibu kwa kipindi kingine. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Nawapenda sana, naamini na nyie mnanipenda pia. Bye.